Lakini pia kuwaita watoto wangu wazuri wagumba wa taifa, mfano wagumba. Wallahi katika dunia hakuna mgumba ila Mwenyezi Mungu amepanga. Na mnaweza kuwasema wao ni wagumba, lakini pengine wewe kwenye familia yako una wagumba kibao, huwaoni, unawaona wale. Na hilo hilo unalolisema kwa yule mgumba, yule mgumba, Mwenyezi Mungu anaweza akakugeuzia kibao, akakupa balaa, akakupa upofu, akakupa uziwi, akakupa yani zaidi ya ugumba. Tusitamkiane maneno mabaya, watoto wangu wazuri. Maneno mabaya hayajengi, yanabomoa. Tupendane, tuwe na furaha, yani vitu vizuri, tuombeane maneno mazuri. Wale hawajataka, hawajatamani kuwa wao wasizae, na wao walitamani kuwa na watoto na maisha yao yaende, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa. Kwa hiyo tusiwaseme watoto wangu wazuri kuwa wagumba wagumba, hilo sio jambo zuri. Ukitaka kumsema mgumba, angalia kwenye familia yako hakuna hata mtu mmoja ambaye hazai. Ukiona hivyo basi ndio ujue Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio kitu kizuri.